Ni mengi wapi alipo Kibu Denis. Kikosi cha Msimbazi Simba tayari tunajua kwamba wana wiki mbili sasa wakiwa kunako pre-season Ismailia Misri, lakini Kibu Denis hadi sasa hivi bado hajawasili kunako kikosi cha Msimbazi Simba. Haijulikani Kibu Denis yuko wapi mpaka sasa hivi. Ahmedally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuulizwa hilo swali aliko Kibu Denis, ye mwenyewe cha ajabu Ahmedally amesema hafahamu taarifa zozote kuhusiana na alipo mkandaji Kibu Denis, hivyo anasubiri taarifa kama ataweza kuipata kuhusiana na aliko Kibu Denis kwa upande wake, lakini bado hajui Kibu Denis alipo. Ahmedally pia ameweka wazi kitu ambacho kinashangaza zaidi na kujiuliza nini hasa kinaendelea kwa upande wake, ikiwa taarifa za awali zilivyotoka mara baada ya Kibu Denis kuweza kusaini mkataba mpya na wekundu wa Msimbazi Simba. Kati ya masharti ambayo Kibu Denis aliweza kuyatoa kwa uongozi wa Simba ni kuweza kuwekewa pesa zake zote ambazo anapaswa kuweza kulipwa katika mkataba huo mpya, na taarifa inavyodai Simba walitimiza masharti ya Kibu Denis na kumwekea pesa zote ambazo alistahili kuzipewa. Taarifa ya kwanza ilikuwa inadai Kibu Denis, tunajua kwamba kunako mapumziko ambao walipewa alienda Marekani, alikuwa Marekani pamoja na familia yake kwa ajili ya mapumziko, lakini baadaye alirejea Tanzania na kuweza kushughulikia pasipoti yake, lakini mambo yamekuwa tofauti, hajaweza kuwasili hadi sasa hivi kambani, na kitu kibaya zaidi simu yake haipatikani, hivyo bado Kibu Denis hajulikani alipo, na inavyosemekana simu ilizimiwa akiwa mkoani Kigoma, hivyo mambo yamekuwa tofauti kwa upande wa Kibu Denis. Kitu gani hasa kinaendelea kwa upande wake? Huenda bado kuna kitu anaidai Simba, ndo maswali ambayo yanajiulizwa, kama kuna kitu ambacho bado hajatimiziwa na Msimbazi, kwa nini asitoke hadharani au Simba wasitoke hadharani na kuzungumza kuhusiana na ili sakata la Kibu Denis? Lakini kubwa zaidi, Ahmedally yeye amezungumza kwamba hafahamu alipo Kibu Denis, kitu ambacho kinaendelea kushangaza zaidi. Kibu Denis yuko wapi? Ndio swali ambalo watu tunabaki nalo na mashabiki walikuwa wanaliuliza. Ikiwa tayari tunatazama kambi inaendelea, kocha ni mpya, tunajua Fadlu Davids, lakini pia wachezaji wengi kunako kikosi cha Simba ni wapya. Itakuwaje kwa upande wa Kibu Denis akiwa bado hajajiunga na kikosi hicho? Atajifunza vipi vitu ambavyo wenzake wameweza kufunzwa na kocha? Ataingiaje kunako kikosi? Atajua kocha anahitaji nini? Kocha atamtumia vipi kama bado hadi sasa hivi hajajiunga kunako kikosi? Ni swali ambalo tunabaki nalo na kujiuliza nini hasa itaenda kutokea kwa upande wa Kibu Denis na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni maswali ya kujiuliza, lakini Ahmedally ametoa ahadi kwamba atalifuatilia na kuja na majibu nini hasa kinaendelea kwa upande wa Kibu Denis. Ni swala la kusubiri. Maoni yako ni yapi katika sakata hili la Simba na Kibu Denis? Tunajua kwamba hata kusaini mkataba ilikuwa ni vuta ni kuvute kwa upande wa Simba na Kibu Denis. Hivyo kuna watu wanaamini Kibu Denis anajiona ni mkubwa kuliko klabu ya Simba. Huenda na wewe una maoni tofauti, utatujuza hilo. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.